Anaugua na ni mganga wa kienyeji.
Mtume.
Aha.
Lakini anasema baada tu ya kusikia habari ya madhabahu ya Arise and Shine, leo ameleta vitu vya kiganga viteketezwe, Apostle.
Viteketee, pigia Yesu makofi. Na leo nyinyi vijana na askari, nataka viteketezwe tukiwa hapa madhabahuni hapa. Mama, umekuwa mganga miaka 6.
Ndiyo,
Upendi uganga tena?
siutaki kabisa.
Nani alikupa uganga?
Waganga, maana niliugua nikawa naenda kwa waganga, hatimaye nami nikawa mganga.
Ndio akakupa hiyo mizigo hapo.
Ndiyo.
Ya, unasikia sasa? Yaani wewe ukiwa unaenda kwa waganga na kutibiwa unafanya nini? Mwisho wake wanakulengea uwe mganga wa kienyeji. Wewe unakuwa mshirika wa waganga, mwisho unakuwa mtumishi, mwisho unakuwa mganga. Ni kama vile mimi unavyoniona hapa. Sikuanza kuwa mchungaji, nilikuwa mshirika.
Like the way you see me. I didn't start being a pastor.
Si ndio?
I started being a member.
Hello. Lakini mwisho ni mpako wa mafuta wa Mungu.
But at the end, I'm the servant of God, the anointed servant of God.
Sasa hata kwenye mambo ya giza iko hivyo.
Now in the things of darkness,
Ukiwa mshirikina, mwisho unakuwa mshirika wao, mwisho nao unakuwa mganga.
when you are superstitious, at the end you become the superstitious. You become a witch doctor.
Hello. Mama, leo uganga kwisha kwenye maisha yako.
Be. Amina.
Na Yesu amekuja kukuokoa.
Amen.
Mpigieni Yesu makofi kwa ajili ya mganga kienyeji kuacha uganga.
Clap your hands to Jesus for the witchcraft.
Hayo makofi hayatoshi. Biblia inasema ni furaha mbinguni mtu mmoja anapotubu. Inua mikono juu, piga makofi ya kutosha. Njoo hapa.
Raise your hand and clap enough claps.
Mama, beba mzigo wako, njoo nao hapa. Kuna mizigo mingine hata haibebeki kabisa. Lakini shetani anawabebesha watu.
Mama unayemwona hapa amekuwa mganga kwa muda wa miaka 13.
13.
13 mtume.
Aha.
Na ametokea Nyakanazi Biharamulo.
Nyakanazi.
Biharamulo. Leo ndo mara yake ya kwanza anakanyaga hapa.
Aha.
Na anasema kwa muda wa miaka 8 amekuwa akisumbuliwa na magonjwa pasipo kupona. Lakini ameanza kukufuatilia tangu mwaka 2025 mwaka jana akiwa mganga mwezi wa 8.
Akiwa mganga.
Baada ya kukufuatilia mtume anasema alijisaidia kupitia haja ndogo mabonge ya damu.
Aha.
Anasema leo ameamua kuachana na uganga, ameamua kumpa Yesu maisha yake, kurudisha uchawi mtume.
Pigia Yesu makofi mazuri. Nani mtenda miujiza? Mama, hutaki uganga tena?
Sitaki tena. Nimehangaika miaka 13, ila ya kuhangaika sana ni miaka 5.
Unafanya uganga.
Nafanya uganga ila magonjwa hayakati. Hata sasa hivi najisikia vibaya, vichomi, kichwa kugonga.
Njoo hapa. Yesu anakuponya leo.
Mji wangu ulikuwa na homa sana mpaka nikamaliza mali, nikawekewa zindiko, mpaka na leo nahangaika na homa, mpaka nikaja kwa Yesu na leo na mke wangu nikamaliza mali.
Ukamaliza mali. Ulikuwa na mali kiasi gani?
Nilikuwa na mali ng'ombe 80, zikaisha zote, nikamaliza yote yote kabisa waganga.
Zikaenda zote zikaisha. Ukabaki na ngapi? Ulimaliza yote kwa waganga.
Kwa sasa hivi
Wasukuma mlivyo? Mpo. Acha kwenda kwa waganga. Wamasai mpo? Acha kwenda kwa waganga. Ona hapa mnasikia story, yule amemaliza ng'ombe ngapi?
80.
Mwingine ng'ombe 400 zikabaki 30. Haleluya. Unapoteza na unaingia kwenye laana ambayo hujui. Kimbilia msalabani kwa Yesu. Wote wekeni pale mizigo yenu. Nini pale?
Mtume, hao wote unawaona walienda kwa waganga wa kienyeji wakapewa Modesta.
Wote wana Modesta.
Wote hawa wana Modesta mtume. Mama anasema alipewa Modesta kwa ajili ya mumewe, yeye ni mchimbaji, na aliambiwa hii Modesta itamsaidia kwa ajili ya mumewe kupata madini. Lakini cha ajabu tangu ameenda kuichukua mumewe ndo amezidi kurudi nyuma. Na mama hapa pia alipewa Modesta kwa ajili ya kumsaidia kupata utajiri na kumponya magonjwa. Lakini cha ajabu ndo magonjwa amezidi kumpiga.
Aha.
Na kijana unayemwona hapa pia alipewa kwa sababu ya kupata utajiri, lakini anasema ndani ya miaka miwili amefilisika zaidi.
Amen. Sasa msimame na imani. Toa Modesta au.